Ni asubuhi. Good morning. How are you? Sasa hivi ni saa ngapi? Saa 1 kama dakika 45 hivi. Na ndala zake huyo. Mambo sete. Shwari. Nzema. So yeah, kama nilivyokuwa nimekuambia, hiyo ni treni inayosikia eh? Yeah, so niko Espa naenda kupanda treni, naenda Dar. Hii kama ni mara yangu ya sita hivi. Siku zote nilipokuwa nikipanda nilikuwa sirekodi chochote kwa sababu nilikuwa nataka nipate experience kwanza. So leo nitakuonyesha mambo ambayo unatakiwa uyafahamu kabla haujaanza safari na baada ya kuanza safari. Yep. Yeah. So yeah, hali ya hewa sio shwari sana, kuna kama kamvua hivi. Unapokuwa unasafiri bwana, unatakiwa ufike mapema kabisa, na hiko ni kitu cha kweli kutokana na changamoto ambazo labda unaweza ukakutana nazo njiani au muda ambao unaweza ukautumia unapokuwa unakuja unaweza ukawa ni mwingi zaidi.
Na huu ni mwonekano wa hapa nje ukiwa station ya Morogoro. Hivi ndivyo ambavyo panaonekana, na ukifika hapa utakuta kuna ilani, basi ni muhimu kuisoma. Ukishafika getini, ukiingia utakaguliwa kwa sekunde kadhaa, na kama wewe ulikuwa umekata tiketi yako online kwa kupitia website yao, basi utapita moja kwa moja kwenye milango ya kuscan. Mimi nilikuwa nimekata tiketi ya saa 3, kwa hiyo hapo ilikuwa ni saa 2, kwa hiyo ikanibidi nisubiri treni yangu. Kwa hiyo nikakaa pamoja na abiria wenzangu tukisubiri treni kufika.
Economy.
Na abiria tukaanza kuingia, na kila mtu alikuwa anaingia kulingana na jinsi ambavyo umekata tiketi yako. Kwa hiyo unatakiwa kujua daraja la behewa lako, kama behewa lako ni business au economy au ni loyal, kwa unatakiwa kujua. Kwa sisi tulikuwa economy, kwa hiyo hilo ni jambo la kufahamu pia. Na tiketi yako umekata namba ngapi, lazima uangalie na uweze kukaa kwenye siti ambayo umekata tiketi yako. Lakini jambo lingine ni kuhusiana na hizi soketi ambazo zinapatikana chini ya kila siti. Kama basi utakuwa umetembea na device yako, iwe ni laptop au iwe ni iPad au iwe ni tablet au hata simu yako ya mkononi, kama itakuwa imeisha chaji na unataka kuchaji hapo chini, basi unaweza kuchomeka hiyo chaji yako. Lakini pia kuna matundu kwa wale wanaotumia Android, zile device za Android, kuna sehemu ya kuweka USB kwa ajili ya kuchaji device yako. Na kwa upande wa masjala, hivi vyoo ni unisex, kwamba vinatumiwa na jinsia zote mbili.
Yeah. Hapo unakuta kuna hiyo hapo ni toilet paper, lakini pia unaweza kutumia
simu in case umekuja kufanya mambo huku na simu haina chaji, basi unaweza kuchaji hapo hivi. Lakini pia hapa kuna sehemu ya kuflash. Ukiwa unataka labda umetumia choo umemaliza, then unabonyeza hapa and then this will happen. Yeah. Yeah. As you can see. Yeah. Hizi ni lights. Ukitaka kama hutaki mwanga, unataka kuzima, utazima hapo. Lakini sasa ukiwa unazima, sijui utakuwa unataka nini. Lakini pia unaweza ukaloki ukiwa kwa ndani. Yeah, unaweza ukaloki kama hapa nimeloki, nikitaka kufungua nafungua hapo, nimeloki. Do not throw any rubbish or waste into toilet. Angalizo kwa wale ndugu zangu ambao wanapenda kutupa vitu chooni.
Lakini pia uvutaji wa sigara hauruhusiwi wakati wa matumizi ya choo.
Yeah, lakini unaweza ukanawa mikono hapa kuna sabuni ya kunawia mikono, Yeah, na kama unataka ujiweke fresh, yeah, punde tu baada ya kumaliza mambo yako, yeah, unakuja hapa unajiweka fresh, naendelea na mchongo. So guys, ngoja mimi nishushe mambo kwanza, alafu tuendelee na show. Au unaweza ukatupa takataka kwenye hii dustbin badala ya kutupa hapa.
Ilipofika saa 1 na dakika 15 safari yetu ndipo ikaanza kutokea hapa stesheni za Morogoro kuelekea Dar es Salaam. Na kama hofu yako ilikuwa ni swala la usalama, basi usalama upo, ukiachilia mbali mapolisi ambao wapo kwenye kila behewa, lakini vile vile kwenye kila behewa kuna kamera ambazo zipo juu ambazo zina uwezo wa kuona chumba kizima cha kwenye behewa.
Sasa heshima iko wapi? Ulipotoka shamba kuingia mjini, mimi nimekuona, huwezi kunitisha. Kujitia mikoko na kudharau wenzio, leo umefundishwa adabu na heshima.
Kama wapo ambao hawajafurahia, basi watapata tabu sana.